Sana mheshimiwa, pole sana. Kuna maafisa wengine mkae chonjo hivyo, wakipiga teargas usikimbie. Hii rally itaendelea. Hii rally ni nyuki pekee ndio inaweza haribu. Polisi hawezi haribu hii rally. Ukitumwa hapa kama askari uharibu hii rally, utanyoroshwa leo. Utanyoroshwa leo kama serikali. Ukikuja hapa kuharibu rally, wewe leo mtatuona. Hatutaki ujinga. Polisi ni goons, wanachukua wananchi goons. Leo tutamalizana hapa. Na wananchi wakileta ujinga, mdeal nao hapa.
Thank you. Nashukuru sana. Harambee! Harambee! Wacha niseme hivi leo. Today, Mzee Raila would be very, very proud of all of you. Leo mmeonyesha heshima. Uwanja huu haujafurika vile limefurika leo. Nionyeshe kuwa Ruto anaenda. Ruto anaenda. Ruto anaenda. Babu na Sifuna na James Orengo. Orengo Jaduong, you are our last line of defense. Take care of these young men. Take care of these people. Because Kenya will change. Harambee! Harambee! After DJ, after Kisumu, tunawakaribisha Kisii.
Asante sana. Bado kuna waheshimiwa, hakuna mtu yeyote, wewe usiogope, tunatoka hapo. Wewe kama tunataka tukomboe nchi, unaenda wapi? Rudi hapa kwa rally. Kila mtu akae hapa mpaka waheshimiwa waongee, maaspirants waongee, ndio tutatoka. Mmekubali hamjakubali? Vijana ria, vijana ra, vijana teargas. Haya, wacha nichukue nafasi kuita Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, huyo alionyesha Weta moto huko Bungoma. Asante sana mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Babu. Watu ya Nakuru hamjambo? Watu ya Nakuru hamjambo? Mimi niko na jambo moja peke yake. Jambo moja ambalo niko nalo. Nilichukua futi. Nilichukua futi. Nikapima Sifuna huyu kutoka juu mpaka chini. Nikapima kutoka hapa mpaka hapa. Nikaona Sifuna anatosha kulala kwa kitanda ya State House. Harambee! Harambee! Na Sifuna wewe! Sifuna wewe! Sifuna wewe! Siku moja usiwahi fikiri utatuchanganya, tuko na nyuma yako. Mungu wa amani awabariki.
Asante sana. Inaendelea vizuri. Ni moto si moto, noma si noma, teargas si teargas. Haya, wacha nichukue nafasi ya kipekee kuita Mheshimiwa Caleb Amisi kutoka kule Trans Nzoia. Kijana power, kijana power.
Haya, Nakuru, vijana power, vijana power, Nakuru fire, fire. Naona Nakuru mmeamua bwana. Kama uko hapa na hupendi mtu anaitwa William Ruto, sema tawe, tawe. William Ruto, William Ruto aende asiende? Na hii ndio mara ya mwisho Kenya itachagua rais alafu aanze kuua vijana.
You are going to be an example of one term in this republic. Tutakuwa tunachagua rais, akiua kijana anaenda nyumbani. Nakuru mmekubali. Na tunasema ukombozi wa nne wa Kenya uanzie Nakuru, usianze. Babu, mimi nashangaa kila mahali tumeenda tumetupwa teargas. Leo wameogopa Nakuru. Leo wameogopa Nakuru. Nakuru mji wa shujaa. Nakuru wameogopa, hajaogopa. Nakuru wanoma si wanoma. Muko tayari kwa ukombozi wa nne? Muko tayari kwa ukombozi wa nne? Ukombozi wa kwanza uliongozwa na Jomo Kenyatta, ilipeleka mabeberu wakaenda. Ukombozi wa pili iliongozwa na Kagia na Charles Rubia, ilipeleka one party system ikaenda. Uongozi wa tatu iliongozwa na Raila Amolo Odinga, ilileta katiba mpya. Tuko na katiba, tuko na katiba, tuko na ugatuzi, hatuna. Ukombozi wa nne na wa mwisho inaongozwa na Babu Owino, Sifuna, Orengo, Caleb Amisi. Mko tayari? Mko tayari? Ukombozi wa nne ni wa kukomboa uchumi wa Kenya ili mafuta irudi chini. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana kijana power. Wale wengine walituambia wanataka power, saizi hawataki power, wanataka respect. Walisema wanataka power, saizi wanataka nini? Kwa hivyo tunawaambiaje? Haya, sasa nichukue hii nafasi kukaribisha mheshimiwa ambaye pia tena ni Gen Z hapa, ambaye Mheshimiwa Obadiah ama Obadia Barongo, engineer kutoka kule Kisii.